Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz, GIGYMONEY pamoja na Zuchu. Tunafahamu kwamba kuna mambo hayapo sawa kati ya GIGYMONEY pamoja na Diamond Platnumz, na yoyote ni baada ya GIGYMONEY kuwa amejibishana na Diamond Platnumz, na tunafahamu mtu akijibishana na mpenzi wako au mtu kama ni adui wa mpenzi wako basi automatically pia ni adui yako, au sio? Kwa maana yake GIGYMONEY baada ya kuingia katika vita na Zuchu basi kuanzia pale hata Diamond Platnumz ni hawaelewani. Unaona bwana, hata Diamond Platnumz ni hawaelewani. Kwa hiyo hapa bwana, kuna video hivi ambayo imeweza kupostiwa ikimuonesha GIGYMONEY bwana akiwa na Diamond Platnumz, alafu hapo huyu akaja kwa akasema kwamba siwasameheane jamani, aishe tu jamani, ila anachojua shogangu moyo mweupe pe, tatizo ni huyu kaka tu. Anasema kwamba kusamehe ndo shida. Unaona bwana, kumsamehe ndo shida. Yakaja akasema hata kaka pia hana shida, tatizo ni yule Mzanzibari, akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema kwenda huko, angetaka kumsamehe, mbona Zuchu hana uwezo wa kumzuia? Anasema punguzeni chuki. Yakaja akasema umepanic brother. Yakaja akasema acheni kumsingizia Zuchu maneno. Anasema kwamba hana uwezo wa kumkataza Simba cha kufanya. Anasema huyu si ndio alisema Simba hakukuwa analipa hakukuwa analipa kipindi anapromoti Wasafi. Anasema kwamba wewe ndo uache makasiriko, mnapenda sana kulaumu wanawake sana. Yakaja akasema huo ni ukweli, kwa sababu kwamba we naye hebu tuache, nani ana makasiriko? Anasema kwamba bando uninunulii wewe, kwa hiyo usinipangie cha kuandika. Yakaja akasema kwamba eti haya mchepuko wake. Anasema mdomo wa cheza hivyo, yani GIGYMONEY jamani, sijui maana gani. Yakaja akasema pia kwamba mwambie basi afungue moyo, amsamee. Da, yakaja akasema hiyo okay, kwamba hiyo sio so ya Mr. Blue. Yakaja akasema kwamba huyu ni mme wa Zuchu au? Yakaja akasema upuuzi tu, kwa sababu kwamba haya maisha jamani, mapenzi shikamoo. Kwa sababu kwamba Simba wewe wakanyage tu, wakanyagie tu. By the way, GIGYMONEY pia aliweza kukiri kwamba yeye walishafanya mengi tu nyuma ya pazia na Diamond Platnumz. So kama Zuchu ataendelea kumsakama, ipo siku GIGYMONEY atayazungumza yote. Unaona bwana, Mange Kimambi akawa anasema kwamba GIGYMONEY pamoja na Diamond waga wananyanduana, sema ndo hivyo. Waga GIGYMONEY anampa kisamvu cha kopo Diamond Platnumz. Ndio maana Diamond Platnumz kumwacha, alikuwa anamsaliti Zuchu anaenda kwa GIGYMONEY. Yakaja akasema kwamba Chibudi Chibudenga anajiita Anita Agoya. Antonio Lumenza amekuja na kusema you are gorgeous. Anajiita Sifomate Sepane anasema kwamba I'm not happy with those sunglasses. Anajiita Philip Samson akaja akasema hi. Chazi Zozo anasema kwamba huyu ni GIGYMONEY jamani. Evans Karina amekuja na kusema kwamba kaka hana tatizo, wewe ndio tatizo lake. Huyu akanajiita Brian Chamshama amekuja na kusema kwamba hana baya Diamond Platnumz. Anajiita Nei 9 amekuja na kusema safi sana mami. Iko sawa, huyo anayejiita Zuhura atakuwa Zarura. Huyo anajiita Hana Makamba amekuja na kusema Simba number 1. Fabs Katele amekuja na kusema kwamba hicho cha blue kwa hiyo okay. Yakaja anajiita Jasmine Chilingo amekuja na kusema kwamba mbona kama haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anajiita Ahmed TC amekuja na kusema kumbe Chibu hata hapa alipita. Du, shikamoo Diamond. Huyu akaja akasema anajiita Festus Isa amekuja na kusema ashawo.
Gibigibi amekuja na kuweka emoji ya love. Anajiita Halima Halima na amekuja na kuweka emoji ya love. Aloisi amekuja na kusema kwani huyo ni nani? Anajiita Munisi amekuja kusema Anajiita Charles Charlotte amekuja kusema kwamba Zuchu kula chuma hicho. Mwingine pia akaja anajiita Richard Cliff amekuja na kusema kwamba anasema kwamba see the tattoo on the thigh, that is means she garbage. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, anajiita Sofia Hamed akaweka emoji ya moto na love pia. Anajiita Anne Vine amekuja na kuweka emoji ya makopakopa kama yote. Pia akaja akasema anajiita Valdi Joseph ameweka emoji ya makopakopa. Chima Mary Fans amekuja na kuweka emoji ya makopa kama yote. So yeah, kuna watu ambao jamani wanamkubali Zuchu, watu wanamkubali GIGYMONEY, watu wanamkubali Diamond, lakini watu walio wengi hapa naona hawataki bifu liwepo kati ya Diamond na GIGYMONEY. Bora libakie kati ya Gigi pamoja na Zuchu. Unaona bwana, kwa sababu GIGYMONEY kama ambavyo alisema kwamba yeye alishafanya kazi sana za Diamond Platnumz tena bure bila hata kuomba hata shilingi 10. Aisha promote sana Wasafi Media kipindi kile ndo kwanza inafunguliwa, hata Wasafi TV haijawepo. Kuna Wasafi FM, GIGYMONEY alijitoa sana kuisupport mpaka pale ilipofikia leo. Kina World Paradise tu changia sana kusupport. Kwa hiyo wanapoona kwamba ile media inakuwa inawazungumzia vibaya, basi wanakuwa wanakumbuka zile fadhila ambazo walizitoa kwa Chibu kufanikisha huo mchongo, alafu leo anaruhusu wafanyakazi wake kuwazungumzia vibaya. Do.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.